Sasa leo mapema kwenye hii nyumba kuna huyu dada anaingia humu akiwa na furaha mbaya mbovu. Rafiki yake akawa anamuuliza kapata pesa nini, huku akiwa anamshangaa. Hapana, ni kuhusu sherehe. Rafiki yake akafyonza. Kwa hiyo unatakaje? Nachotaka twende kwenye hiyo sherehe. Lakini nishakwambia baba yangu anaweza akafa akigundua mimi naenda kwenye hayo mambo. Basi rafiki yake akaanza kumbembeleza sana. Sasa huyu dada anaitwa Zara na huyu hapa anaitwa Amara. Huyu Zara anamlazimisha Amara waende kwenye pati, maana ni mtu wa mitoko sana. Lakini Amara anamkatalia maana anamuogopa baba yake. Isitoshe hivyo vitu si mambo yake. Basi Zara anazidi kumbembeleza Amara. Je, kitu kibaya kikitokea? Hamna kitu kibaya kitakachotokea. Amara anamsikiliza tu. Yaani unajua nini? Mimi nitakuwa na wewe hatua kwa hatua. Lakini Amara anaogopa. Usiogope na hamna mtu atakayetuona. Basi Amara ikabidi amkubalie na akamhakikishia watatoroka na kwenda kwenye hiyo sherehe. Sasa usiku ulipofika, Zara akawa anamtorosha Amara ili waende kwenye hiyo sherehe. Ila hapa mzee kauchapa tu usingizi, hajui kinachoendelea. Sasa huku ndo kwenye pati, watu wanapuliza tu moshi. Na muda mchache Zara na Amara wakawa wamefika hapa. Basi Zara akawa anakuja kuwasalimia hawa marafiki zake. Ila Amara anatoa macho kishenzi. Pati yenyewe ndo ipo hivi. Ila huku Zara anazidi kusalimiana na marafiki zake. Amesha sahau kama amekuja na Amara. Ila huku Amara anazidi kuhofu tu, anakadi kwa uoga. Ila huku walioahidiana naye watakaa pamoja, kaisha sahau kabisa. Basi Amara anakataa tu kumiminiwa vinywaji. Sasa huyu dada pembeni anamfosi, huyu ni mshamba nini? Huku napo tunamuona huyu jamaa anajisnap. Sasa kwenye kujisnap sana si akamuona Amara. Ila huku watu wengine wapo busy tu na kucheza. Sasa huyu mwamba akajikuta kamtamani Amara. Ila hapa Amara pombe zinampelekesha tu, maana sio mzoefu haya mambo. Ila watu wapo busy tu wanacheza. Jamaa naye akanyanyuka taratibu kwenda kwa Amara. Alipofika kwa Amara akaanza kupiga naye story. Huyu mwamba anaitwa Jason, ni mzee wa mademu mbaya mbovu, na hapa kaisha mtamani Amara. Sasa Amara haya mambo ya pombe na starehe hajawahi kuyafanya kwenye maisha yake, akajikuta ni mtu wa kuropoka tu. Basi jamaa akanamuuliza kama hii ni mara yake ya kwanza kuja kwenye sherehe. Amara akawa na akili tu kuwa hii ni mara yake ya kwanza kunywa pombe na kuja kwenye sherehe. Sasa katika story Amara akataka kumbless jamaa mambo fulani hivi ya utelezi, huku akimwambia yeye hajawahi kabisa. Johnson ikabidi amuulize, sio kama pombe ndio inakufanya uniambie hivyo? Amara anacheka cheka tu, ila huku watu wanazidi kunyonga tu viuno, maana wamealikwa kwenye hii party na mwenye party ni huyo Johnson ambaye yupo na Amara. Sasa muda kidogo wakachukuana na kuletana huku chumbani. Amara si ndo kataka hii michezo, na jamaa akawa hana kipingamizi. Basi Amara akafika na kukaa kwenye kitanda, afu akawa anamuita mshikaji. Jamaa akawa anaenda huku anazidi kupunguza uzito, huku Amara anazidi kumuita tu. Basi mwamba naye hakuchelewesha, akafika hapa kwenye kitanda na wakaanza kukiwasha. Mimi unanisikia hapa ni GeoBoy na hii ni channel ya REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili uweze kupata movie zetu kwa haraka zaidi. Mungu wangu. Sasa leo asubuhi Amara pombe ndo zikamwisha, alafu akakurupuka kutoka usingizini akagundua akafanya tendo na jamaa, na Amara hajawahi kuwa kabisa na mwanaume, yani hii ndo mara yake ya kwanza. Basi akawa anamlaumu Jason baada ya jamaa kushiriki naye tendo la ndoa. Lakini wewe ndio ulionilazimisha, sasa mbona unanilaumu? Lakini nilikuwa nimelewa na ulikuwa unafahamu kabisa. Ila ulikuwa umechoka ukaniambia mimi ni mzuri mpaka ukanibusu, au nikuoneshe? Amara akabaki anashangaa, nioneshe niweze kuamini hicho. Basi mwamba akachukua simu na kumpatia Amara. Amara akabaki anajishangaa kwa kitu alichokifanya jana usiku. Basi akaanza kulia kwa huzuni hapa. Ila mwamba alivyotazama macho kitandani akaona damu. Kumbe Amara hajawahi kutobolewa bwana. Kwani we ni bikra? Achana na mimi. Ili swali lilimkereketa Amara. Basi Amara akawa anachukua vitu vyake na kuondoka hapa. Basi mwamba akawa anajifariji mzee, hajawahi kukutana na msichana bikra. Akawa anacheka tu. Huku nako walevi kama kawaida yao, kamnyweso pembeni, usingizi kwenda juu, wamechapika vibaya mbovu. Si unajua jana walilewa. Sasa Amara naye akatokea, akawa anamwamsha Zara watoke hapa kabla pajaanza kukucha vizuri. Si unajua wanataka kumwahi mzee. Sasa baadaye wakawa wananyata huku akirudi nyumbani. Basi Amara akawa anachungulia, lakini mzee ndo kwanza usingizi umemkolea, ikabidi wanyate hivyo hivyo na kuingia chumbani mwao. Sasa kesho palipokucha, Amara alikuwa ni mtu wa mawazo sana, ila rafiki yake anakuja anamuuliza mbona kama akapoa hivi wakati jana alikuwepo kwenye sherehe, sasa mbona uliniacha? Usiseme hivyo bwana, unajua pale tulivyoingia nilikutana na marafiki zangu. Amara anatamani hata kummeza. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikakutafuta lakini sikukuona, kwa hiyo ukashindwa hata kunisumbua au kunipigia simu hata kuniulizia. Ah bwana, usiseme hivyo. Mimi nilisema ngoja nimwache huyu mtu naye aenjoy. Vipi kwanza ilikuwaje? Ah, hivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo hivyo tu. Ah, unajua nilikutana na Jason, kwa nikaa nimeshinda naye.
Embu ngoja. Sasa Zara anajua kabisa tabia za Jason zilivyo. Basi akawa anamuuliza Amara kama amefanya kitu chochote. Ila Amara akawa anakataa tu, anadai hakuna kitu kibaya kilichotokea. Isitoshe Jason sio mtu anayemtaka. Ila huku yeye mwamba ni mzee wa vimada, yani bila kuwa na kamkunjo kwa siku huwa aliziki. Basi akawa anatoa tu pesa. Ila huyu mwamba anaonekana na pesa. Ila anyway tutafahamu tu kazi yake ni nini, maana ana pesa nyingi sana. Sasa kesho tena kwa huyu mwamba akasikia kuna hodi inapigwa kwenye mlango wake. Sikabidi aende kufungua. Anashangaa anaingia humu ni mama yake. Alafu kaja bila taarifa. Mwamba si akaanza kulalamika sasa. Mama, mbona hujaniambia kama unakuja? Hata kunipigia simu hujanipigia. Basi mama akawa anamjibu huku anaenda kukaa huku akimwambia alimpigia simu lakini hakupokea. Basi mwamba akawa anavimba tu. Basi mama akawa anakagua nyumba. Mbona hii nyumba ina harufu ya ajabu hivi? Yaani kama kuna watu wanachezaga muziki. Sasa huyu mamake na Jason kaja hapo kumwambia maisha anayoishi mwanae si mazuri. Isitoshe babake kamfungulia kampuni ambayo inauza mafuta. Hivyo acha haya mambo na adili na biashara. Lakini jamaa anaonekana ujana bado ni mwingi. Sasa hapa ndo tumegundua kuwa huyu jamaa anapewa sana support na wazazi wake. Ila tu ujana bado unamsumbua. Sasa wakati wapo kwenye majadiliano, simu ya mwamba ikaita. Si ikabidi mwamba aipokee. Halo mpenzi, unaendeleaje? Unataka kuja? Hebu ngoja kwanza. Eti mama unaondoka lini? Unasema nini? Hebu toka kaniletee maji kwanza. Jamaa anataka kujua ratiba mama yake ili aendelee na mambo yake. Basi mama yake akamforce amletee maji, ikabidi aende tu. Huku napo nyumbani tunamwona Amara yupo busy na mambo yake kwenye kompyuta. Sasa wakati huo huyu baba yake naye akawa anaingia hapa. Basi akawa anamsalimia mtoto wake. Sasa mzee akawa anataka kuongea na Amara jambo moja la muhimu sana. Ikabidi Amara afunike laptop na kumsikiliza. Hivi unamkumbuka rafiki yangu yule Raymond? Au umemsahau? Raymond yule rafiki yangu yule. Amara akawa anamtafakari. Ah, yule mfugaji. Ehe, huyo huyo. Sasa Amara akatega sikio kwa ukaribu. Mtoto wake ametoka Vietnam kwenye vita. Yaani ukimwangalia ni mwanajeshi, nimetokea kumpenda. Amara akawa anamsikiliza tu baba yake. Sasa anachotaka nyinyi wawili mkutane. Lakini baba, mimi sidhani kama nitaweza kufanya hivyo. Unajua nini Amara? Sio kwamba unaenda kukutana naye eti ndio unaingia kwenye mahusiano. Mimi nataka mfahamiane tu. Sasa inavyoonyesha babake na Amara anataka mtoto wake aolewe. Ndio maana anamkutanisha na huyo mwanajeshi. Ila hata mimi huyo jamaa simjui. Huenda tutafahamu mbele kila kitu. Ila Amara hakutaka kumkwaza baba yake, ikabidi amkubalie tu. Sasa muda huo huo Zara naye akawa anaingia hapa huku akiwa anawasalimia. Ila perfume aliyojipulizia ikawa inamkata stimu Amara. Zara, samani, hivi umebadilisha perfume yako? Hapana, mbona perfume ni ile ile. Ah, sio kwamba unanidanganya. Sasa hii perfume ikawa inampa kichefuchefu Amara. Basi akatoka mbio hapa akaenda kutapika. He, ikabidi Zara amfuate sasa. Mzee akabaki anatahamaki, mtoto wake amekumbwa na nini? Ila baada ya kutoka kutapika akawa anarudi sebleni hapa, ila akachoka mbaya mbovu. Basi mzee wake ikabidi amchukue na waende hospitalini kupima. Ila muda kidogo mzee akawa anarudi na maumivu maskini. Kumbe mtoto wake amepata mimba. Amara, yani wewe una mimba? Basi Amara akawa anamuomba sana msamaha baba yake. Kumbuka mzee alikuwa anamwamini sana Amara. Yaani kila kitu nilichokufundisha na mama yako alichokufundisha umeenda kinyume kabisa. Amara anamsikiliza tu baba yake maskini. Leo unaniletea ujauzito? Baba samahani, imetokea kwa bahati mbaya na ilikuwa ni mara moja tu baba, na ndo kosa kubwa nililolifanya. Lakini Amara, nimekufanya uwe wa thamani kwa kila mtu. Leo unaniletea mimba? Amara analia tu maskini. Hivi unamjua huyo aliyokupa ujauzito? Ndiyo baba, namfahamu. Mlikutana wapi? Basi Amara akaanza kuelezea alienda kwenye nyumba ya Jason na kupata huu ujauzito. Yaani Amara unaniacha kwenye nyumba na unaenda kwenye party? Amara anazidi kulia tu maskini na kuomba msamaha. Basi mzee akanyanyuka hapa na kuondoka zake, maana Amara amemuumiza sana. Isitoshe ni binti aliyemwamini. Ila Amara akawa analia tu maskini, haamini alichokifanya, anajuta mpaka kwenda kwenye hiyo sherehe. Basi usiku ulipofika, Amara alikosa usingizi maskini, akawa ni mtu tu wa mawazo. Muda huo huo rafiki yake Zara akawa anaingia hapa. Sasa wakati anamsalimia akashangaa Amara yupo kimya. Sasa si ikabidi aende kumuuliza shida ni nini, ila Amara yupo kimya tu. Basi akawa anazidi kumforce hapa. Amara akasema ana mimba. Basi Zara akashuka haraka haraka kutoka huko juu. Basi akawa anakuja mbio mbio hapa na viatu vyake vya konkonko. Yaani Amara, unachokisema mimi hapa sijakielewa. Unasema nina mimba ya Jason, uliniambia hakuna kilichotokea, si ndio? Ndio. Zara anamtazama tu. Nilijua hakuna kitu kitakachotokea kwa mara ya kwanza. Basi Amara akaanza kumwelezea kila kitu Zara. Ila huku kesho kwa washikaji, kama kawaida yao ni wazee wa pombe. Mara mlango ukawa unagongwa. Jamaa si akawa anakaribisha. Sasa si akaingia Amara na baba yake.
Mwamba akawa anawakaribisha, maana sana najua alifanya nini na Zara. Hivi ni nani kati yenu ni Johnson? Washikaji wakashangaa, maana swali limeulizwa kwa msisitizo. Ni mimi hapa. Unamfahamu huyo? Namfahamu kabisa, alikuja kwenye sherehe yangu. Ah, sasa huyu ni mtoto wangu. Jamaa anamtazama tu. Na huyu ana ujauzito wako. He, watu wakashtuka. Mwamba alipigaje huyu? Mbona ameleta mambo ya ajabu? Basi Jason akaanza kuambia hapa washikaji wampishe ili aweze kuongea na huyu mzee. Basi washikaji wakawa wanampisha hapa. Basi babake akawa anamwambia Amara akae hapa. Mzee mkoloni huyu hataki ushenzi kabisa. Basi Jason akawa anamkaribisha mzee Karanga. Ah, unadhani ndio kilichonileta hapa? Jamaa akapoa. Yaani umempa mwanangu mimba, alafu sasa hivi unanipa huu upumbavu. Hebu niambie, una mpango gani na mwanangu? Sasa hapa Mwamba akaukubali huo ujauzito, maana najua kabisa Amara alikuwa ni bikra. Kwa hiyo akamwambia babake na Amara atagharamikia kila kitu mpaka Amara atakapokuja kujifungua na atahakikisha anamtumia pesa. Hivi wewe unajitambua kweli? Jamaa kana mshangaa huyu mzee. Unadhani pesa inaweza karekebisha kila kitu ulichoharibu? Huku Amara analia tu maskini. Lakini baba, mimi sikumlazimisha mtoto wako. Basi jamaa akazidi kujieleza kuwa Amara ndo alimforce wafanye hicho kitu. Kwa hiyo amekubali huo ujauzito ili aweze tu kumsaidia. Basi mzee akawaka hapa, maana aliona hawaelewani, ikabidi aondoke hivyo hivyo bila kuelewana. Baada ya kufika nyumbani, mzee akawa haamini hichi kitu, akawa anazidi tu kuumia kichwa. Anakaa kwenye kochi huku anamshangaa Amara, ilikuwaje akakubali kufanya ujinga kwa yule mtu? Ila Amara akawa anazidi kumuomba tu msamaha baba yake. Kwanza anachotaka kujua ni wazazi wa huyo kijana, unawafahamu? Mara Zara akaropoka kuwa anawajua. Hebu na wewe njoo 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 njoo. Basi Zara akawa anasogea huku akimwambia huyu mzee anafahamu wazazi wake na Johnson wanapokaa. Ehe, umepajuaje? Nilimuuliza Alex akaniambia. Mzee akabaki anashangaa. Ehe, huyo Alex ndo nani? Ni rafiki yake na Jason ila ni mpenzi wangu. Ni mpenzi wako? Ona sasa. Mzee alizidi kuchoka isee kwa hawa watoto. Sasa kesho mapema huyu mzee kuna nyumba alikuwa anagonga hodi. Alafu humu ndani huyu mlinzi akawa anaenda kufungua geti. Basi huyu mlinzi akafungua huku akimuuliza na shida gani. Namtafuta Mr. na Mrs. Martin, waambie Mr. Uche yuko hapa nje. Kuna shida. Sasa huyu mlinzi akauliza ni tatizo lipi ili awaambie. Waambie mtoto wao Johnson kampa binti yangu mimba Amara. Mlinzi akaona, hey, mazito haya. Okay sawa, nakuja. Sasa baadaye huyu mzee alifanikisha kuonana na wazazi wake na Jason, na hapa akawa anawaeleza kuwa kijana wao kampa binti yake mimba ambaye anaitwa Amara. Ila huku mama akajidai hamjui huyu Amara. Ah, sasa utamjua Amara kwa sababu kijana wako Jason kampa mimba. Wazee wakashangaa. Sasa babake na Jason akamuuliza kama ana uhakika. Yani mimi nina uhakika, na uhakika kabisa. Basi hawa wazee wake na Jason wakawa wamemuelewa huyo mzee na wakamwambia wataongea na kijana wao ili wajue kama ni ukweli au la. Sasa baadaye Jason alikutana na wazee wake na hapa mambo akawa anawasikiliza tu. Mzee Amacha alikuwa amekaa pale huku akiwa anaongea na sisi kwa kutofokea, na mimi siwezi kumlaumu ila huko mama ana pumzi na alikuwa na haki hata ya kutupiga vibao. Unajua mke wangu, inabidi tumuite Mr. Uche na tumuombe msamaha. Yaani inakuwaje unampa binti wa watu mimba bila kuchukua hatua zozote? Lakini baba, yeye ndo alinilazimisha na alikuja kwenye pati yangu. Sasa una uhakika gani kama hiyo mimba ni ya kwako? Ni ya kwangu kwa sababu mimi nilikuwa mwanaume wake wa kwanza. Yeye alikuwa ni bikra. Alikuwa ni bikra? Jamaa yupo kimya. Kumbe alikuwa ni bikra na ukataka kumfukuza, si ndio? Jamaa anamsikiliza tu mzee wake na ukataka kumtupa kama uchafu. Jamaa akawa anapinga tu. Acha ujinga, unashindwa kujua yule ndo mdada mzuri kuliko hao wajinga wako. Jamaa anaelewa basi. Mke wangu, mimi nadhani hapa tuongee na Mr. Uche vizuri na tumuombe msamaha kwa sababu ya ujinga wa huyu kenge. Jamaa alioga matusi hii siku. Sasa huku napo mzee alikuwa anaongea na binti yake Amara, huku akimwambia ameongea na wazazi wake na Jason na wamekubali ndoa. Unasema? Ndio hivyo. Wewe na Jason mnatakiwa muoane. Ah, baba hapana, mimi simpendi huyo mtu, haiwezi kuwa hivyo. Basi Amara akawa anamzuia baba yake asifanye hayo maamuzi. Hapana, ndo ishatokea hivyo. Baba unajua nini? Mimi nitawajibika kwa kila kitu. Nitamlea huyu mtoto mpaka atakapozaliwa. Baba naomba usiruhusu ndoa. Mzee akawa anatikisa tu kichwa. Unajua nini? Amara akawa anamsikiliza tu baba yake. Hiki kitu sio kusimamia. Hii inahusiana na uwajibikaji, sifa na matokeo. Amara alihisi kuvurugika, lakini ndo njia uliyoichagua. Basi Amara akawa anaumia hapa, maana analazimishwa kuolewa na mtu ambaye hampendi. Kwa hiyo baba unanilazimisha? Hapana mwanangu. Basi mzee akaonesha msimamo wake, huwa anafanya hivyo sio kama hampendi, anampenda sana, lakini ndo hivyo, ndo njia aliyoichagua. Basi akawa ananyanyuka na kuondoka hapa. Amara akawa anaumia tu maskini, akawa anashindwa hadi kupumua, maana anaenda kuolewa na mtu ambaye hampendi.
Huku nako wazee wake na Jason walikuwa kwenye kikao, na hapa kwa anamwambia Mwamba kuwa anatakiwa amuoe Amara kwa sababu yeye ndo kampa mimba Amara. Lakini mbona mnanilazimisha kumuoa mtu ambaye simjui? Kwanza unatakiwa tushukuru sisi kwa kuchukua uamuzi kama huo. Jamaa anamtazama tu baba yake. Amarachi ni msichana mzuri mbona, lakini mimi simjui kiundani. Inakuwaje mnanilazimisha kumuoa mtu ambaye simfahamu? Hauoni kama anaingilia maisha yangu? Na ilikuwaje ukalala na mtu ambaye upendi kuja kuishi naye? Sawa, lakini vipi nikikataa? Ni vizuri pia, lakini sahau urithi wangu wote niliokupatia. Sasa hapa mzee akaonesha msimamo wake, akamwambia jamaa atamnyang'anya mali zake zote kama akikataa kumuoa Amara. Mzee akanyanyuka na kuondoka zake hapa. Kila mtu akawa anampinga hapa mpaka mama yake. Jamaa akawa anamtazama babake kwa msimamo aliouweka. Mama ndo kwanza anaangalia pembeni. Mwamba alihisi kuchoka, alijuta kwa nini amefanya hivyo. Huku nako tena Amara bado yupo na mawazo. Mara rafiki yake Zara akatokea na kumpatia chai huku akiwa na mfariji. Huku napo jamaa anamwambia rafiki yake kuwa babake anamlazimisha kumuoa Amara. Huyu mwamba anaitwa Alex, ndo mpenzi wa Zara, ambapo mwanzoni kabisa Zara alimtamka. Sasa hapa Jason akawa anamwambia jamaa hataki kumuoa Amara, ila familia yake inamlazimisha. Kwa hiyo atakachokifanya atamuoa Amara, alafu mtoto akishajifungua jamaa atampiga taraka Amara, alafu kila mtu atakuwa na 50 zake. Sasa baada ya siku chache, siku ya harusi na yenyewe ikawa imefika, ila Amara hana furaha kabisa, yaani amenuna kishenzi. Rafiki yake Zara anajaribu kumfariji, lakini Amara yupo kimya, ila huku chini wazee bado wako wanafarijiana. Mwamba naye hapa akaona asiwe mnyonge. Hivi baba, hamuoni kama mnanipa adhabu? Simuambie watu waondoke. Basi wazee wanazidi kumpinga tu Mwamba na wanataka awe mpole. Ila hapa kuna haka kamjomba, mwanangu ni kanafiki kishenzi, sijui kamesikia fungu la mahali kanachukua, basi meno yote nje. Basi taratibu za ndoa zenyewe zikaanza kufatwa na Amara akaitwa huku chini, ila anafika huku chini amenuna vibaya, huku mjomba mtu anachukua dumu na kumimina divai. Hii ndoa ilikuwa ya kimila zaidi ya isee. Basi mzee akawa anamuita Amara ili aende kuchukua hiyo glass na kuwaonesha mme wake ni yupi. Amara, chukua hii glasi na utuoneshe mme wako ni nani. Unajua hilo jambo ni zuri kabisa. Mjomba mnafiki huyu. Basi Amara akawa anatoka hapa na kupeleka hiyo divai ili wamuone mme wake ni yupi. Anafika hapa anapiga magoti na kumpatia Mwamba, ila amenuna vibaya sana. Mwamba naye hiki kitu akipendi, ikabidi achukue glasi hivyo hivyo. Akawa anazugazuga tu hapa. Basi akaanza kunywa, huku ndugu wengine wakawa wanapiga makofi. Baada ya jamaa kumaliza kunywa divai, akachukua mahali na kuiweka kwenye glass. Taratibu za kimila zinafuatwa hapa. Basi baada ya hapo akanyanyuka na kumchukua Amara, maana ndo anaenda kumtolea posa hivyo. Ila Amara hataki hata kushikwa mkono. Basi wakafika kwa mzee, mjomba naye akanyanyuka haraka akachukua glass. Kisha mzee akachukua pesa mapema sana na kuweka kwenye mfuko wa shati ili kutoa baraka. Ila watu wanaopigwa baraka sasa wote wamenuna, huyu kaangalia huku, yule kaangalia kule. Sijui hii ndoa itakuwaje. Basi baada ya hapo watu wakapiga makofi na ndoa ya kimila ikawa tayari ishafungwa. Ila baada ya tukio huku nje, Mwamba alikuwa anawaza sana, maana limemkata vibe mbaya mbovu. Rafiki yake anaingia hapa, huyu Alex anamtaka jamaa awe mpole tu na endelee kufurahi. Sasa kitu gani kinanifanya nifurahi wakati nimelazimishwa kuoa? Ila rafiki yake akawa anamtaka awe mpole tu. Mbona Amara ni binti mzuri na hana shida yoyote. Sasa muda huo huo Amara naye akatokea hapa, kaja na gugu lake la kulalamika. Basi akaanza kumlalamikia jamaa. Johnson naye akaanza kukiwasha hapa. Hawa wote kila mtu anamuona kero mwenzake. Huyu analalamika kuwa kalazimishwa, huyu naye analalamika kalazimishwa. Na Amara akampa onyo asije akamgusa hata siku moja. Sasa baada ya sherehe, bibi harusi na bwana harusi wakawa wanaingia kwenye nyumba yao pendwa. Na hapa Mwamba akawa anamkaribisha Amara kwenye nyumba yake. Chumba chako kiko kule juu, chumba changu kiko hapo chini. Nafasi yako, nafasi yangu. Hakuna kuingiliana. Sasa Amara akaanza kukinukisha hapa. Jamaa naye akamdakia juu kwa juu. Hebu sikia, usifanye tukawa tunaongea kama mke na mume hapa. Hebu nisikie na wewe, hata kama ungenipa pesa kiasi gani kwa ajili ya kunigusa tu haitakuja kutokea. Na siku kija kujaribu kunigusa, utanitambua mimi ni nani. Basi mke na mume wanazidi kupeana vitisho hapa. Sasa baada ya jamaa kutoa maagizo hayo, akaamua aende zake chumbani mwake. Ila huku Amara anamtazama. Sasa kesho palipokucha tena, Amara alikuwa zake jikoni akiwa anapanga vitu vyake kwenye kabati. Basi akawa anatazama vilivyoharibika na kuvitoa. Sasa jamaa nesi akaingia hapa, basi akaanza kumwambia Amara anafanya nini kwenye kabati lake. Lakini Amara akadai kwenye kabati kuna vitu vimeharibika. Hakuna kitu kilichoharibika, kila kitu kiko sawa. Liko sawa wakati kila kitu kimeharibika hapa. Sasa unatupaje vitu nilivyovitolea pesa? Hivi vyote vimeharibika, vyote vishaharibika hivi. Jamaa akawa anamshangaa Amara. Basi Amara akawa anapanga vitu huku anamkomoa. Dai, ndio ina vituko hii. Basi jamaa akabidi aondoke tu jikoni. Ila baadaye tena Jason alikuwa busy na mambo yake. Mara Amara naye akaja hapa. Sasa Amara amekuja hapa anamtaka jamaa kamnunulie uji. Unga wa uji upo jikoni, unaweza ukapika. Mimi nataka ule uji ambao wale wamama wanatembezaga pale nje. Sasa Mwamba akaweka ugumu, akadai kuwa yeye ana kazi.
Lakini sio mimi nayetaka, ni mtoto ndo anayetaka. Basi wakaanza tena kubishana hapa, na jamaa naye akaonesha sasa hivi yupo bize na kazi. Kwa hiyo umegoma kwenda kuninunulia uje, si ndio? Hautaki kabisa eh? Jamaa yuko kimya tu. Mimi naona tu bora unirudishe nyumbani kwa baba yangu kwa sababu umekataa kununulia uji mimi na mwanangu. Jason akaona inaweza kawa so. Ikabidi anyanyuke hapa na kwenda kumnunulia huo uji. Sasa baada ya muda kidogo, Amara alikuwa anakunywa uji pamoja na mkate aliokuwa anautaka. Muda huo huo Mwamba naye akawa anaingia hapa, yupo hoi vibaya. Sasa si akashangaa, huyu alichoniagiza mbona ndo kakipika na anakila? Basi akawa anazidi kusogea tu hapa, ila Amara yupo bize tu anakula. Basi wakashangaa nao. Basi Jason akaanza kumlalamikia Amara, yani kumtuma kote huko anamkuta Amara anakula vitu alivyomwagiza. Sasa usiku ulipofika tena, Mwamba kama amejipoza na marafiki zake wanapiga piga tu story hapa. Sasa si Amara akatokea, akawataka wazime mziki hapa. Eti kwanza mtoto amelala, alafu asije akajifungua mtoto akawa anapenda mziki. Hebu sikia, kama ukijifungua mtoto akawa anapenda mziki, huyu atakuwa amerithi tabia zako na sio sababu ya huu mziki. Basi washikaji wanachoka kwa mabishano. Basi wakaanza tena kubishana. Amara na Jason vikawaka tena. Basi Amara akawataka hata washikaji waondoke hapa. Basi marafiki zake na Jason wakawa wananyanyuka ili waondoke. Jason akawa anawazuia tu, lakini ndo hivyo, mke kaisha sala. Ikabidi washikaji wao wanasepa tu. Hivi Amara una shida gani kwani? Ongea taratibu bwana, mtoto amelala. Aisee, hii ndio ina vituko. Sasa kesho tena majira ya jioni, Amara alikuwa amekaa sebuleni anaangalia TV. Alafu Mwamba akawa amechelewa kurudi, maana Amara alikuwa hataki marafiki zake. Kwa hiyo Mwamba akawa ameenda kuzurura. Sasa wakati anamgongea Amara amfungulie, Amara akajidai kama asikii hivi. Mwamba akagonga sana. Basi ikapita kama lisaa hivi Mwamba yuko nje. Baadaye Amara akamuonea huruma, ikabidi aende kumfungulia mlango. Ila Mwamba anaingia humu ndani analalamika kishenzi. Lakini Amara ndo kama kawaida yake, anadai kuwa hataki kelele. Isitoshe mume wa mtu anazururaje usiku? Aisee, Mwamba akakamatika kipindi hiki. Sasa kesho tena palipokucha, Mwamba alikuwa busy yuko chumbani na mambo yake ya cryptocurrency. Inaonekana anafanya biashara za kuexchange pesa mtandaoni. Sasa Amara akaja tena hapa. Mwamba akajikuta tena anaanza kulalamika. Sasa Amara anadai anataka supu. Mwamba ikabidi atie hayo maagizo, maana anazidi tu kubishana hapa, afu Amara akawa kama kivuruge kwake. Sasa wakati wapo njiani wanaelekea mgahawani, Amara akaona mahindi. Sasa akayataka tena yale mahindi. Jamaa akabaki anamshangaa. Yaani umenitoa kwenye kazi zangu za amani kwa sababu unataka supu, alafu sasa hivi unaniambia unataka mahindi. Lakini sio mimi, ni mtoto ndo anayetaka kula mahindi. Kwa hiyo vipi sasa kuhusu supu? Ah, sitaki tena. Basi jamaa akawa anamshangaa Amara. Basi tena akaanza tena kumlaumu Amara. Unapenda kunilaumu? Basi kama unaona kazi nirudishe kwa baba yangu kwa sababu umekataa kuninunulia mahindi. Basi jamaa anaishiwa nguvu, ikabidi atoe pesa na kumpatia Amara. Lakini nakuahidi kuna siku utarudi kwenu. Basi Amara anaelewa sasa. Basi Mwamba akawa anamtazama kwa hasira tu, akawa anaishia kufyonza. Ila huku Amara yeye anakimbia kwenda kununua mahindi. Sasa leo tena palipokucha, Mwamba akawa yuko busy na mambo yake ya cryptocurrency. Hesabu zinagonga vichwa, soko alieleweki leo. Sasa Amara si akaingia, Mwamba akamuona. Amara, naomba leo uniache kabisa. Kama unataka kununua kitu nunua kwa pesa yako. Kwa sasa naomba uniache kabisa. Amara akabaki anamshangaa sasa, maana hajaongea chochote ila Mwamba tu kaanza kulalamika. Basi akamuuliza anafanya nini? Ah, nimepoteza pesa hapa. Basi Amara akawa anasogea huku akawa anaangalia. Sasa Amara hivi vitu huwa anavijua, na akamwambia kwa nini ka stop loss. Basi Mwamba akawa anamtazama Amara, una maana gani? Hebu isogeze tu yapo chini na itakaa sawa. Basi jamaa akatii na akaanza kuifanya hiyo kazi. Akashangaa baada ya muda hakuna pesa aliyoipoteza. Basi akaanza kufurahi, akaruka mpaka akamkumbatia Amara. Sasa si akajishtukia, akaanza kuomba msamaha kwa kitu alichokifanya, maana hawa wawili hawajawahi kuelewana kabisa. Sasa Amara amekuja kumwambia kuwa kesho anaenda kliniki, kwa anaomba waongozane wote. Isitoshe wanatakiwa kwenda kuangalia hali ya mtoto tumboni. Mwamba unafikiri akapinga? Basi akawa anakubali tu huku akimshukuru Amara kwa kitu alichomfanyia. Basi Amara akawa anaondoka hapa huku akimwambia asijali. Basi Mwamba akamtazama. Sasa kesho palipokucha, wakawa wanatoka hospitali baada ya kumsikiliza daktari na kuangalia afya ya mtoto tumboni. Na hapa Mwamba akawa anamfungulia mlango Amara. Yaani ni vitu vipi aisee? Basi Amara akawa anaingia zake humo kwenye gari na jamaa akazunguka upande wake na kuingia ndani. Basi humu ndani wakawa wanaangalia zile picha za ultrasound baada ya kujua hali ya mtoto tumboni. Inaonekana leo hamna vita aisee. Ila usiku ulipofika sasa, Amara alikuwa amelala zake chumbani mwake, lakini kuna ndoto mbaya ilikuwa inamuijia. Basi akawa anahangaika sana kupingana na hiyo ndoto. Mara akashtuka, sijajua ni ndoto gani. Basi akatoka haraka haraka na kwenda chumbani kwa Jason. Anafika huko akawa anapiga kelele sana mpaka mchizi akashtuka. Kisha akawa anamwambia kuna simba anataka kumla mtoto wake. Jamaa akabaki anashangaa, unasema nimemwona simba anataka kumla mtoto? Amara, hiyo ni ndoto tu ya kawaida.
Basi jamaa akamwambia kama Amara anaogopa halale huku, alafu ataenda kulala sebleni. Sasa wakati jamaa anashuka, Amara akamzuia na akamwambia haina haja yeye kwenda kulala sebleni, watalala wote tu hapa. Da maskini, inaonekana Amara naye kaanza kumuonea huruma jamaa. Basi kesho palipokucha, Amara na Jason walikuwa wamelala pamoja. Kidogo wakasikia kuna mtu anagonga mlango. Basi jamaa akanyanyuka hapa na kwenda kuangalia ni nani huyo. Anafika hivi na kufungua, kuna huyu mwanamke anaingia humu ndani afu anaanza kumlalamikia Jason huku akidai kuwa na mimba yake. Sasa wakati analalamika, Amara naye akafika hapa. Basi huyu dada alivyomuona Amara akaanza tena kumkejeli. Eti ni dada wa kijijini anatafuta nini hapa? Da, hiki kitu kilimuumiza Amara. Basi jamaa akachukua msimamo wa kiume na kuanza kumfukuza huyu dada. Huyu dada anaitwa Tanya. Anachodai hapa ana mimba ya Jason. Basi akawa anaondoka kwa kiburi hapa. Basi baada ya kutoka jamaa akafunga mlango huku akawa anafyonza. Kwa hiyo ukalala na huyo mwanamke? Hapana, mimi sijai kulala naye tangia nimeishi na wewe. Sasa jamaa akaanza kujitetea, lakini Amara hakumuelewa. Akawa anahisi labda jamaa ni msaliti tu, kisha akawa na sepa zake. Da, mwamba akajikuta anaumia. Yaani wameanza kuelewana tu juzi hapa, afu mchawi mtu kaja kuvuruga. Sasa kesho tena jamaa akawa ametoka matembezi huku akiwa amekuja na zawadi, lakini Amara yupo kimya tu. Basi anamkabidhi hapa, huenda hata Amara atabadilisha mawazo na kumsikiliza, lakini Amara yupo kimya tu. Mwamba alivyoona aeleweki hapa, ikabidi anyanyuke zake na kwenda zake chumbani. Basi Amara akawa anamtazama. Amara anamhisi huyu jamaa labda anatembea na Tanya. Sasa kesho tena Amara alitembelewa na Zara ambaye ni rafiki yake. Na hapa Amara akawa anamhadisia Zara kila kitu kuwa Jason kampa msichana mwingine mimba ambaye anaitwa Tanya. Ila Zara akamwambia tu atafuatilia hili swala na watajua ukweli ni upi. Sasa baada ya siku nyingi kupita, Amara alikuwa ametulia zake na Jason. Mara akasikia kuna mtu anagonga mlango. Jamaa ikabidi awakaribishe. Da, Amara akashangaa kumuona rafiki yake Zara tena. Basi wakawa wanafurahi kishenzi. Huku Zara amekuja na mpenzi wake Alex ambaye ndo rafiki yake na Jason. Sasa Zara akaanza kumwambia Amara kuwa amefanya utafiti kuhusiana na Tanya. Kumbe Tanya sio mjamzito na Tanya ana ugonjwa, kwa hiyo hawezi kushika mimba. Kwa hiyo alitaka kumpiga virungu vya pesa Jason. Basi wakacheza mchezo mmoja hivi. Jason akampigia simu Tanya kisha akamwambia kama ana mimba kweli waende wakapime. Ila Tanya akaonekana anakwepa kwepa. Kwa hiyo ikagundulika Tanya ni muongo ese. Basi Amara akarudisha furaha yake tena. Basi Zara na Amara wakachukuana na kwenda jikoni kwa ajili ya kupika. Basi huku jikoni furaha ikawa ni kubwa sana. So unajua mambo ya wanawake tena, ubuyu huo ukosekanaje ese. Ila huko sebleni washikaji wakawa wanapiga story. Sasa kaka, umeshakwepa msala wa Tanya. Vipi jukumu la kumpa taraka Amara? Sasa Jason akawa anataka kukataa. Ila muda huo anaotaka kukataa, Amara akawa amemsikia Alex anaongea nini. Kumbuka Jason alikuwa na mpango wa kumpa taraka Amara baada ya kujifungua. Lakini kwa sasa inaonekana alikuwa amebadilisha mawazo. Ila sasa Amara amesikia hiyo mada. Basi Amara akawa analalamika hapa. Sasa Jason naye akapaniki. Akamwambia kwa nini babake na Amara alikubali kupewa milioni 50 ili aweze kumforce Amara kuolewa na Jason. Sasa hii kashfa ikamuumiza Amara, akaona kama kauzwa tu. Ikabidi atoke hapa na kwenda kwa babake kuujua ukweli zaidi. Ila Jason naye akawa amepoa tu. Sasa inavyoonyesha babake na Jason alimpa babake na Amara milioni 50 ili babake na Amara aruhusu ndoa. Sasa sijajua kwa nini babake alifanya hivyo. Ila huku nyumbani Amara kafika akawa ana hema sana. Basi akawa anamtafuta tu babake. Basi kwenye kuita sana babake naye akatokea. Akawa anamuuliza mwanae shida ni nini? Sasa Amara akawa anamuuliza babake kweli alichukua milioni 50 kwa ajili ya yeye kuolewa? Mzee naye akashikwa na huzuni ghafla. Basi akaanza kumuelezea. Sasa ilikopo hivi, babake na Jason baada ya kumuona Jason hajatulia, kataka Jason amuoe Amara ambaye ni binti aliyempatia mimba. Isitoshe kama Jason hatamuoa Amara, basi babake na Amara atapata fedhea, ataonekana binti yake kajifungua nyumbani bila ndoa. Lakini babake na Amara alikataa kabisa kumuozesha Amara kwa Jason, na akamwambia babake na Jason atamlea Amara hata akijifungua. Sasa babake na Jason akamkumbushia baadhi ya matukio. Akamkumbushia swala la mamake na Amara, ambapo mamake na Amara yupo hospitalini mpaka sasa hivi kwa kukosa pesa za matibabu. Alafu pia babake na Amara aliweka nyumba rehani ili aweze kupata mkopo. Je, vipi kama akishindwa kuirudisha hiyo pesa? Sasa babake na Jason akamwambia kuwa hii pesa anayompatia sio kwa ajili ya kumfedhehesha, ila anampatia mahari kubwa ili mzee apunguze baadhi ya shida nyumbani. Da, kwa hiyo ndio ikawa sababu aisee mpaka mzee akachukua hiyo milioni 50. Basi baada ya Amara kufahamu huo ukweli, usiku huo akawa anarudi nyumbani. Basi Jason akawa anamkaribisha huku akimbembeleza, lakini Amara akakataa kabisa maongezi naye, huku akataka wawe mbalimbali. Sasa kwenye kubishana sana, Amara akapatwa na mshtuko. Kumbuka ni mjamzito huyo. Ikabidi jamaa amchukue haraka haraka na kumpeleka hospitalini. Sasa mwamba huko hospitalini naye akaona kama anachanganyikiwa, yani anavurugwa kwa kila jambo. Daktari anafika hivi, jamaa akawa na pupa ya maswali mengi. Basi daktari akamhakikishia Tu kila kitu kipo sawa, alipata tu mshtuko. Basi kesho palipokucha, jamaa akawa anatoka hospitalini na mpenzi wake, maana ameshaanza kumuonea huruma sana Amara. Basi akawa anamkaribisha kwenye kiti, kisha jamaa akaanza kumueleza Amara kama anahitaji kitu chochote kile, lakini Amara alimwambia hataki chochote, yupo sawa. Basi jamaa akaanza kumuomba tena msamaha Amara. Ikafikia hatua akaanza kumwambia mambo mengi sana Amara, kuwa Amara amekuwa sababu ya yeye kubadilika, isitoshe hata yeye anampenda. Basi jamaa akafunguka mambo mengi sana kwa Amara, mpaka Amara akaanza kumuonea huruma. Sasa baada ya siku nyingi kupita, furaha humu ndani ikaanza kurejea, maana wameshaanza kujuana, kila mtu anampenda mwenzake, na jamaa leo anamletea mazawadi mengi sana Amara, mpaka mazawadi ya mtoto aisee. Sasa Amara kuna kiboksi alipewa, kisha jamaa akamwambia akifungue hicho kiboksi. Sasa Amara anafungua hivi, anakutana na pete ya uchumba. Da, mwamba alikuwa serious aisee, maana anataka baadaye watoke kwenye ndoa ya kimila na wafunge ndoa ya kanisani. Basi akawa anamvisha pete mke wake mtarajiwa, na furaha ikarejea kama kawaida. Basi baada ya miaka kadhaa kupita, hii familia ilibahatika kupata mtoto wa kike, na Jason akawa anacheza na mtoto wake. Furaha ikawa kubwa sana humu ndani, ni full tu tabasamu la furaha. Mara Amara naye akawa anatokeza na mimba nyingine. Inaonekana Jason aliamua kuwa baba mzuri wa familia. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Niandikie chini hapo umejifunza nini kutokana na hii movie. Lakini pia usisahau kujiunga na channel yetu ya WhatsApp ya REEL1. Link iko hapo chini kwenye comment section. Hii movie inafahamika kama Accidental Us. Na mimi unayenisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.